Okay, karibu ndugu mtazamaji katika chaneli yetu ya kila siku. Leo tunakuja na kitu kipya, kitu ambacho ni muhimu sana katika kompyuta yako ili uweze kutumia kompyuta yako vizuri pasipokuwa na shida zozote na kutambua matatizo yako mapema kabla haijaharibu vitu, hujapoteza vitu katika kompyuta yako. Leo nakuja na kitu ambacho ni muhimu sana, ambapo leo tunaenda kujifunza jinsi gani unaweza ukatambua kwamba hard disk yako ni mbovu au ina errors zozote, inaonyesha dalili zozote na jinsi gani ya kutatua hilo tatizo. Kabla tujaendelea, kikubwa kumbuka kusubscribe, kucomment na kulike channel yetu ya Wap7 ili uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu pale tunapoweka masomo yetu. Okay, pasipo kupoteza muda tuende moja kwa moja kwenye somo letu ili tuweze kutambua kama hard disk yetu ni mbovu au la, au ina errors zozote. Hatua ya kwanza utaingia kwenye this PC, utafungua this PC hapo, utafungua this PC, this PC utafungua. Ukishafungua this PC utachagua partition yoyote kati ya hizi, yani kati ya partition zako zilizopo. Mfano mimi nitachagua local disk D, utaiclick hapa local disk D. Ukisha click hapo utaingia sehemu iliyoandikwa properties. Hapo kwenye properties ndo utaenda kuclick hapa hivi, uta click properties. Kisha click properties itakufungulia option nyingi tu. Kwa cha kufanya wewe utachagua option moja ambayo ni tools hapa, uta click tools. Baada ya kuclick tools itakuletea kitu kama hapo check, optimize, this sijui nini, errors checking. So moja kwa moja tutaingia sisi tunataka kucheki kama hard disk yetu ina errors zozote au ni mbovu au vipi, yani ina errors. Kwa sisi tuta click check, uta click hapa kwenye check. Ukisha click check itakuletea kitu kama hiki, sijui nini, you don't need to scan this driver. Oh, so sisi tutascan ili kutambua kwamba ina errors au vipi. If errors are found, you can decide if you want to fix this error. So you can scan drive. Kwa tutai scan. Uta click hapo itaanza kuscan. Ikisha scan itakuonyesha SMS kama hiyo hapo, errors checking new volume D ambao tunaenda kuitumia check. Your drive was successfully. Kiingereza hapo ni shida. Kwa itakuonyesha kwamba ime satisfy kuscan. Kwa Windows X5 scanned the driver, no errors was found. So inakuonyesha kwamba manake hakuna errors ambayo imetokea, ndo anasema hapa moja kwa moja kwamba no errors was founded. So nini hard disk yetu in short iko vizuri, yani haina tatizo lolote. Kama ina tatizo itakuonyesha zile errors. So kwa hicho ndo kitu cha muhimu cha kutambua kwamba hard disk yako ni iko vizuri au ina matatizo. Baadaye una click tu hapo unafunga. Kwa ukitaka hata ni local disk tu, local disk E nyingine kama hapo, uta click hapo hapo, utakuja kwenye properties hizo, utakuja tools hapa, uta click hizo, utakuja checking hapo, then uta scan chapo hapo, utasubiria hapo iscan, itascan hapo, itascan, then itascan. Kuscan inategemea na vitu vilivyomo ndani yake. Kama kuna vitu kidogo itaonyesha na kuonyesha hapa no error was found. So my local disk E si well, kwa iko vizuri, kwa inaonyesha no errors detected. Kwa hizo ndo njia ambazo unaweza kujua kwamba hard disk yangu ni nzima na inaendelea vizuri. Hicho ndo nitaka kushare na nyie kwa siku ya leo. Niseme tu asante kwa kufuatilia masomo yangu.
Tukutane kwenye somo lijalo. Endelea kufuatilia chaneli yangu ya Wap7. Tunakuja na vitu vizuri, utavifurahia, tutaendelea kufurahia. Huu ni mwanzo tu. Asanteni sana.